Alipataje yeye?
Ndio utajua leo.
Unasema Azam wamefanyaje?
Azam leo wameng'ata meno.
Kwa nini?
Wanataka pointi.
Wameng'ata meno baadaye Simba ndio ang'ate, Simba ndio ng'aa.
Wanang'atia. Leo Simba leo anang'atwa. Leo Simba.
Simba mnang'atwa?
Simba ndo anang'ata leo, yaani leo lazima pointi tatu ziachwe pale.
Yaani nyie mtakubali muondoke bila bila kama juzi kweli na Raja?
Hapana, haiwezekani. Mkubwa apigwi mara mbili, mkubwa anapigwa mara moja tu, anakaa chini anajiuliza, alafu anatafuta pointi tatu.
Alafu anatafuta mbinu.
Yaani leo sisi ni pointi tatu mpaka ligi itakapoisha.
Asikuongope. Leo Simba leo ni kama mbwa koko. Mwanadamu mbwa koko ukimkwambia wewe kimbia. Anafyata mbwa, anapata mkia, anafyata mkia. Anafyata mkia, anakimbia ndani. Leo Simba leo lazima aliwe.
Sio kweli hizo habari anazoziongea yeye.
Amini.
Huyu ni mwana Yanga, huyu mwananchi, alafu anajifurahisha.
Anajifurahisha au ana
Ila sisi tunaenda kupiga pale. Yes, alishinda kipindi kile cha raundi ya kwanza, alishinda goli moja. Chama alikuwa hayupo, ila leo ndo mwisho tamuuliza pale yeye alipataje ile pointi tatu. Leo tunampiga mpaka hii ligi inaisha. Yaani hatukati tamaa, lazima mtu apigwe pale. Leo hii lazima mtu apigwe.
Huyu bwana, huyu mwana Simba, mimi mwananchi. Kusema ukweli kwa kikombe hiki nakichukua. Kama kawaida, kama mwaka jana mwaka huu nachukua mfululizo mpaka nyewe potopoto sema basi. Chama nani? Wamepigwa na Waarabu kama tuna wadogo vile. Wamepigwa opepeo iPhone macho matatu.
Wamepewa?
iPhone macho matatu, wamepigwa iPhone macho matatu.
Eti mmepewa iPhone ya macho matatu.
iPhone ya macho matatu ni nini kwanza maana yake?
Mmepigwa iPhone macho matatu, kamera tatu.
Yaani unajua mtu kama huyo unamwangalia sio mzalendo.
Kamera tatu. Ah.
Kwanza ukiongelea uzalendo ni zile ni mechi za kimataifa, alafu quality tuliokutana nayo ni sahihi.
Mmepigwa. Mmesajili, nyinyi mmesajili kimataifa, mmesajili kimataifa.
Unaona?
Wakina wadogo, wakina Mbeleke, sio kana nani, wakina Mbeleko.
Tumesajili ndio,
Wote kumbe kwa bwabu hamna kitu.
tumesajili hao hao kina Baleke. Hamna babwabwa, hakuna ubwabwa, kuna ubwabwa.
Kwa bwabu mmepigwa.
Tunaelewa.
Wewe mwana Simba
Alafu mimi bwana Simba, timu yangu naipenda. Unanielewa?
unaendelea gani sasa unafungwa?
Naipenda mimi si timu yangu hata kama ikifungwa hata magoli 100 mimi timu yangu naipenda.
Goli 100, goli 100.
Hata goli 100.
Na mtafunga kama mtafungwa.
Mimi timu yangu naipenda.
Simba yako bado unaipe.
Timu yangu bado naipenda, si unanielewa?
Bovu, Simba bovu.
Ndio hivyo nishakwambia na siachi, nitaendelea kuwa Simba mpaka milele na milele.
Kwa mnafungwa mnashinda leo.
Leo tunashinda leo.
Goli ngapi?
Goli 7.
Goli
7 leo utamkunguta Azam tunasira naye goli 7.
Huyu leo huyu mimi kapekesha pagawa huyu. Leo atafungwa.
Wewe mimi ndo nakwambia leo nakunguta goli 7 Azam, mimi si nipo hapa.
Sasa kwa sababu sote tuko tunaangalia mpira hapa. Tuko mgengeni hapa.
Tupo wote.
Najua leo mnafungwa.
Haina shida.
Leo sio tuna tatu kwa sababu leo Dube yumo. Leo nani leo Sopu yumo. Ah, Mungu wangu kweli leo maliza.
Wewe sopu nani? Sopu nani?
Nakwambia kitu. Ninakwambia.
Sopu nani?
Sopu mtu Sopu.
Sopu nani?
Mtu Sopu.
Sopu nani?
Sawa.
Chama ipo ndani.
Chama nani?
Chama nani?
Chama juzi kaka mtoto.
Chama nani? Unamfanisha nani mshikaji kwa Yanga na unamfanisha na chama nani?
We acha matusi wewe.
Nani unamfanisha pale pale simu Yanga nani?
Usigusie Yanga.
Wewe.
Yanga tena nayo usigusie Yanga.
Wewe Yanga nini babu ndio tipi Mazembe mzuka juzi.
Usigusie Yanga.
Ah, kwani tusitoboe?
Unasema utoboaje kwa mfano?
Ah, kutoboa lazima.
Unajua Azam wewe?
Haiwezekani tufungwe mechi tatu mfululizo.
Unapigwa.
Leo mnakubali, jioni mnakubali.
Pigwa na Horoya. Tukubali kufungwa leo? Mimi na ama timu.
Unamaliza hiyo timu una mavipi?
Utaama uende wapi kwa mfano?
Ah, sibora ni amna naenda Lipuli.
Anakuwa Yanga?
Eh?
Ya kwanza.
Wewe timu lokufa, timu lokufa itaja sasa hizi. Timu lokufa.
Yaani unafungwa ugenini na Horoya, unakuja hapo unakanyagiwa na Raja.
Ndio.
Leo tena na Azam.
Mtoto mdogo
Ndio.
Watu wanalambalamba complex.
yule pale. Hoseni njoo.
Eh?
Hamna kitu.
Eh? Anti wewe unasemaje hapa?
Amna ile hatukubali leo. Yaani leo
Leo mkuu.
Yaani leo tunakandamiza jitu.
atachezea leo, Azam atachezea leo, hatukubali.
Leo tunalipigia jitu.
Eh?
Chuma hizi
Hatukubali.
Chuma ngapi?
tatu.
Mnampiga nani?
Azam sisi ndio tunaongea, sisi ndio wenye Simba damu.
Mimi najua leo unafungwa.
Ndio.
Umefungwa na Horoya. Umefungwa na jamaa wa katikati kutoka Casablanca, na leo Azam wana machungu yao, wanataka wafike pale juu,
Sawa.
Si wenyewe tuna machungu yao kwa sababu mechi tatu tushakung'utwa.
wanakupiga.
Na sisi wenyewe tuna machungu nao vile vile.
Mechi ngapi imepigwa?
Mechi tatu tumekung'utwa.
Umekung'upaje?
Mmekung'utwa na nani?
Casablanca. Azam katukunguta Horoya.
Horoya.
Huyo Azam pia kashatukung'uta. Kwa hiyo leo sisi tunalipiza. Yaani leo mechi ya kisasi leo. Yaani leo mechi ya kisasi.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo hiyo. Hiyo jioni
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
ya leo. Mbona wenyewe wanajua, kwani nafikiri wenyewe hawajui mama?
Wanajua leo.
Mimi najua utoki. Ile kauli kwa Mkapa ile ishafutwa na Yanga.
Sasa ndo tunairudisha tena.
Yanga ndio kauli yao. Kwa Mkapa toke mtu.
Hata Simba naye kwenye mashindano ambayo yuko kwenye mashindano yenu kipindi hicho alisema kwa Mkapa hatoki.
Wewe kwa kubadilisha juzi.
Lakini akaja kwa sababu yupo klabu bingwa, mtu katoka.
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi.
Hatumrudi huku chini tena.
Hatoki mtu.
Hivi kuna unawajua Azam?
Yaani kutoka sisi kwa hatoki mtu.
Wewe Azamu nani
Wewe kama
Lamba lamba.
babu?
unataka nao 2-2 na ukawafunga kwa mchongo baridi.
Utapewa koni. Kwa mchongo, ngoja
Ehe. Sisi mmemnunua kipa.
Nini?
kwanza, ukimbie.
Nyinyi
Nini?
Mpe dakika 90 na
mmemnunua kipa.
Nini?
wewe.
Nani kamnunua kipa?
Kalegeza gol chuma ndani.
Unajua kipa alikuwa shilingi ngapi yule?
Wewe kipa mmemnunua chuma ndani.
Mbona wamemwacha?
Amemwacha. Sasa hivi amemwacha.
Mbona wamemwacha kipo wa mchongo? Ndio mnaweza kukaa nao
Bwana angalia hawa.
Waangalie
mkaongea naye.
Angalia kipa yule, kipa bado yupo bwana. Wasiseme kama kipa amemwacha, kipa bado yupo yule.
Bwana wewe hawezi kuwepo pale.
Aona.
Yule kipa bado yupo yule.
Utakuwa dakika 90.
Utamwona leo kama yupo.
Saa 3 tutakutana mpira kasoro nipate.
Basi inshallah.
Nakupa.